Hapana, bibi alishanikataza. Hata bwana yeye alishawahi kuja kwa ajili ya issue hiyo, hivyo siwezi kufanya hiko kitu.
Sasa basi, chagua moja kati ya mawili. Uliwe supu asubuhi au ukachukue nguo bibi yako unipe. Naomba nifuate.
Hivi ndoto ina maana gani? Ya Rabbi.
MK, ule usiku wa kumsaidia Zubeda umefika, na kwa sasa unatakiwa uende nyumbani, na utakapofika nyumbani utamkuta Zubeda na chakula ameshapika. Kingine usimshangae, sawa eh? Hii kazi inaimaliza mwenyewe, toa shaka kabisa. Hii kazi inaimaliza mwenyewe, kwangu ni kazi ndogo sana. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Sawa. Mimi navyotoka hapa mguu moja kwa moja kuelekea nyumbani.
Sawa, safari njema, kuwa makini pia usiku.
Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote. Kibuyu bila wewe singekuwepo. Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu.
Hapa nyumbani siendi, kuna nini na pia zangu kimoja lazima afu na ulishena ifanyashia kumbe mbavu tu mnafiki tu midevu kazuma. Napenda hapa hapa kuna leki zao wanajifanya anga wache tu, wakitega paka wanamtegea panya. Najua tu paka anachofanya. Shezi kabisa kwa walizina unaenda ukiki. Ah! Afu ndo kimzee kikoti nayo basi anazingua. Na message kwake na hapa watafuta najuaje.
Mjomba, hivi unajua na siku ya tatu sasa naenda kule kilingeni kwako sikukute. Alafu nakuona na mavazi yako. Na wakati shazoea kukuona umevaa ile makaniki makaniki. Unajua sikuelewi. Na hapa kijijini wanakutegemea wewe ndo mganga mkubwa sana. Una shida gani?
Zubeda, kuna mambo mengi sana yamejitokeza na yaendelea kutokea.
Wewe hauyafahamu, ila tu bado mapema. Nakuomba upumzike. Ukishakuwa poa nitakwambia kila kitu.
Mambo gani hayo?
Zubeda, bado mapema, ila tu jambo ambalo mimi naweza nikakwambia kwa sasa. Mimi sikuwahi kuwa mganga hata siku moja, lakini pia mimi sio mganga na sijawahi kuwaga mganga hata siku moja. Hivyo hayo mengine nitakwambia, na kama unakumbuka nilikwambia usiongee na wale wageni pale mpaka ikifika kesho asubuhi. Kwa hiyo usiku naomba usiende kule, ulale hapa hapa kwa mamako mkubwa, na ikifika kesho uelekee nyumbani kwako, na kesho utakuwa na ruksa sasa ya kuongea na nani, na wale wageni. Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo kwa sasa nakuomba uendelee kula, ila ifikapo kesho asubuhi uelekee nyumbani kwako. Sawa eh?
Chirumba wamemchanganya ubongo, maneno yenu yanamweka kando, we kilo kimwita fundi wa mambo, unamchanganya ye. Chirumba, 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 Chirumba wamemchanganya ubongo, maneno yenu yanamweka kando, we kilo kimwita fundi wa mambo, unamchanganya ye.
Hii nyumba ambayo inanichanganya. Bwana Heri huyu hapana. Ninachokiona kipo sahihi ama? Subhanallah. Astaghfirullah. Allahu akbar. Subhanallah. Bwana Heri anaishi katika mazingira gani? Nje ipo kivingine na ndani ipo kivingine pia. Allahu akbar.
Asalamu alaikum Bwana Heri.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shehe wangu.
Nashukuru Bwana Heri. Bwana Heri, hii nyumba yako imekuwa ni kama nyumba ya maajabu, kwa sababu ndani ipo kivingine na hata nje ipo kivingine pia. Bwana Heri, ni kama nimeingia sehemu nyingine na nimetokea sehemu nyingine pia. Hii nyumba yako imenishangaza sana, yaani sielewi. Bwana Heri, naomba unieleweshe kwenye hili, maana inaonekana kuna kitu kikubwa sana kimejificha.
Sheikh Mwalusambo, hayo uliyoyaona ni madogo sana. Twende sebuleni tukaongee. Karibu sana.
Bwana Heri, pamoja na yote ambayo tumezungumza huko ndani, yale yote hayakunileta hapa, ila kuna jambo kubwa zito sana kwa upande wangu ambalo linaninyima amani, linanipa mashaka sana katika nafsi yangu. Bwana Heri, kuna ndoto ambayo nimeiota inanivuruga sana, inanifanya nakosa amani. Nimefikiria na kuona hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunifafanulia ndoto yangu hii zaidi yako wewe Bwana Heri. Bwana Heri, hii ndoto inanichanganya sana, naomba unifafanulie ina maana gani?
Ndoto yako nimeshaitambua. Tena ndoto yako ina maana kubwa sana. Ila kwa bahati mbaya sijajua hitimisho lake ni nini. Lakini kwa sasa nitakwambia kwamba ndoto yako inamaanisha au inaeleza uende katika kijiji cha Zinga. Katika hicho kijiji kuna matatizo makubwa sana. Kuna shirki kubwa sana inaendelea.
Bwana samahani, nilikuwa na shida kidogo.
Shida yako mimi nishaifahamu kaka. Wewe inaelekea ni mgeni kijiji hiki. Mimi bwana ni mwenyeji sana kijiji hiki cha Zinga. Na Zinga yote hii mimi ndo dalali mkubwa sana. Naelekea shida yako wewe una uhitaji wa nyumba za wageni, na maana unahitaji guest, si ndio?
Hapana.
Shida yako nini kaka?
Shida yangu bwana, nilikuwa nataka niulize, je, huku kwenu mnapokaa kuna wataalamu? Maana mdogo wangu amepotea, sijamuona toka jana.
Hilo limeisha kaka. Kuhusu hivyo vitu nahisi kama nilivyokuambia kwamba mimi ndio dalali mkubwa huku, kuanzia vyumba, manyumba, mashamba na hata wataalamu. Na maana kuhusu hao wataalamu wote mimi nawafahamu. Labda hiyo shida yako kaka inaweza kawa imeshakwisha. Je, labda utakuwa na chochote hapo?
Sawa, mimi nitakupa shilingi 2000 ndugu yangu unipeleke.
2000 blaza itakuwa tatizo. Yaani kama vipi, labda tu nikuelekeze, zidi tu uendelea mbele, kunaweza kukutana na vijana wengine, utawaelezea na wanaweza kukuelekeza mbele hapo.
Basi mimi nitakuongeza shilingi 3000 ili iwe shilingi 5000 ili twende unipeleke mpaka pale, maana nina shida kubwa sana ndugu yangu.
Kwa hilo kaka, haina shida. Nitakusaidia kwa sababu leo kwako, kesho kwangu. Basi haina shida basi.
Hivyo kuna watu wanahitaji msaada.
Nimekuelewa vizuri sana, lakini mimi sikifahamu iko kijiji cha Zinga. Kipo karibu na kijiji chetu hiki cha Ruhembe ama kipo mbali na hapa? Sikifahamu kabisa.
Hakipo mbali sana na kijiji cha Ruhembe. Kimepakana na kijiji cha Kidogo basi. Si mbali kabisa. Hivyo unatakiwa uende ili ukatoe msaada. Na kingine cha kukushauri, ili tatizo limalize kwa uharaka zaidi, ukafundishe na elimu ya dini.
Nashukuru sana. Sikufahamu ndoto hii kama ina maana kubwa, lakini kama ina maana kubwa kiasi hiki na ninapaswa kwenda kuna hiko kijiji, basi sina budi kuondoka mara moja kuelekea huko na kutekeleza yale mambo yote ambayo umenifafanulia hapa. Nakushukuru sana Bwana Heri, asante sana. Allah akujalie, Allah kuhifadhi pia, akupe umri mrefu. Nashukuru sana Bwana Heri. Sasa kuna utaratibu wote wa kutoka hapa? Maana nyumba yako siielewi kabisa.
Sheikh Mwanasamba, hakuna shida yoyote, unaweza ukatoka kama ulivyoingia. Kila la heri shehe wangu.
Allah kuhifadhi.
Basi na wewe pia.
Nashukuru sana.
Inshallah.
Kaka vipi? Kaka, mbona hivyo?
Mimi kuna kitu ambacho kinanisumbua kichwa na kila nikiwaza bado haingii akilini. Mbona kwenye kazi dadangu mimi napambana safi tu na najituma Natoka asubuhi narudi jioni, na saa ingine ni usiku sana, ila bado kipato unachopata ni kidogo, hakikizi mahitaji hapa nyumbani. Wewe dada yangu, ukiangalia unahitaji kuvaa, pia tunahitaji kula, na hata hii nyumba tunaokaa sio ya kwetu, ni hela hiyo hiyo unayoipata. Kwa pia dadangu, ndio maana nikikaa nafikiria sana ni lini tutaondokana na hii hali. Sawa, shule nimefeli, na hata kwenye pesa nao dadangu tufeli. Hii hapana. Au Mungu anatuona sisi tu. Kwa nini tuwe sisi? Kwani wengine mbona wengine hawajasoma lakini wana pesa? Wana nyumba? Au kwa sababu sisi tu?
Hapana kaka, usiseme hivyo. Hata kusema kuhusu nyumba si ya kwetu. Kuna wengine wanahangaika pa kulala, wengine wanalala nje. Alafu na kuhusu kula ni jambo la ile, kwa sababu kila siku tunakula, kuna wengine hawali. Alafu kaka, usipende kumkufuru Mungu, maana maisha ni haya haya. Alafu pia kakaangu, usipeleke matamanio mbele kupata kikubwa wakati hali yako wewe ya chini. Umaskini sio kama umekutegua vitu vyote. Hapo una mikono ya kufanya kazi kakaangu. Kikubwa omba Mungu tu, pambana, unachokipata rizika nacho. Maisha ndivyo yanaenda hivyo. Kuniwazia mimi kuhusu kuvaa nini hivyo hapana, in short wewe waza kula. Sawa kakaangu, hivyo vitu vingine achana navyo.
Sawa, nimekuelewa. Sawa, nitapambana tu, hicho hicho tunachopata hicho hicho tutakigawanya kwenye kula na vitu vingine. Nitatokana na hii hali ya kuwaza kila siku. Sawa sawa.
Sawa kaka,
Sawa dadangu, ngoja mimi niende mtoni kidogo.
kuwa makini maana una mawazo sana.
Sawa.
Mdogo wangu vipi? Habari ya nyumbani? Maana toka umeondoka kimya. Sijui huko nyumbani wanaendeleaje.
Yaani leo unaniuliza habari za nyumbani, wakati kwanza nimeondoka hapa hujanipigia simu wala kunitumia message kuniambia masuala ya mtaalamu. Maana hata hivyo huko njiani nimekutana na mdada akaniambia mtaalamu si lolote si chochote.
Mdogo wangu, yaliyotokea huku, yaani sielewi hata nianzie wapi kukusimulia. Maana huyo mtaalamu mwenyewe tu anasema hata kutukumbuka tukumbuke. Yaani mimi ndo kwanza hiyo siku ananishangaa. Cha ajabu, Zubeda toka uondoke hajarudi mpaka hii leo. Asa hiyo 9 mama yangu 10 alikuja mbaba hapa. Sijui chizi, yani hata simuelewi yupoje. Manguo yake tu yenyewe hayaeleweki. Yeye mwenyewe jinsi alivyo nakwambia midevu humu. Unaweza kusema kaka kafuga stili waya. Anaanza kujiongelesha hapa peke yake. Namuuliza Sumala sio anasema Zubeda, Sumala kafanyaje? Dakika mwisho nikafanyaje? Nikaachana naye. Lakini ndugu yangu, mazingira ya hapa kijijini tu ni magumu. Mauzauza kila leo.
Aya, vipi kuhusu mgeni uliyomuona hapa?
Mdogo wangu nawe haupoi. Ndio umefika tu namuulizia mgeni mwenzio. Afu mdogo wangu, huyo mdada nilikutana naye pale kipindi na kufuata wewe. Namuulizia kuhusu wewe, yani kipindi namuuliza kuhusu wewe, yeye nikaona kwamba ni mtu wa tofauti kabisa. Yaani hata maelezo yake alikokuwa ananiambia hayaeleweki. Basi ikabidi nimuulize kwa una shida gani? Kaniambia dadangu, mimi hapa sina ninachokielewa na sijui wapi naenda. Basi ikabidi tu nimsaidie, nije naye hapa ili nijue tatizo lake.
Dada, sisi wenyewe hapa tumekaribishwa. Leo hii tena unamkaribisha mtu mwingine hapa. Wewe unaona imekaa sawa kweli hiyo?
Sio hivyo mdogo wangu. Yeye naye ni binadamu kama sisi. Leo yeye, kesho mimi au wewe. Atatusaidia nani na sisi wageni kwenye hiki kijiji mdogo wangu? Ili tuishi na watu vizuri.
Habari za muda huu? Niliwakimbia jamani kidogo, nilikuwa hapo naongea na mjomba. Ila ngoja niende ndani, nakuja tutaongea.
Dada, umetoka kuniambia hapa Zubeda hayupo. Na kuanzia siku ile hajarudi. Haya, huyu unayemwona ni nani hapa?
Mdogo wangu, haya ndo mauzauza ya hiki kijiji. Huyo Zubeda ndo leo namtia machoni. Toka nikwambie ameondoka, sijai kumtia machoni, ndo leo. Na ndo maana nashangaa sijui kwani ametokea wapi? Ni hivi ama hivi? Maana naona kama sielewi vizuri mimi mwenyewe. Mdogo wangu, haya ndo mauzauza ya kijiji hichi. Maana kama nilivyokuambia, na muda sasa Zubeda sijamtia machoni. Na ndo maana leo hii nimeshikwa na sintofahamu. Naona ajabu ametokea, kwani ametokea wapi? Maana sijaelewa, naona tu kama nimemwona hapo. Nimechoka mimi. Ila kwa kuwa umefika mama, kaa na wewe utayaona. Maana mimi nikikwambia lazima utahisi mimi ni muongo.
Aya, sawa. Na mimi nasubiri kuona hayo uliokuwa unaona wewe.
Ndugu yangu samani, nilikuwa naulizia mtoni. Maana hapa na siku kama 7 hivi sijaoga.
Ah, mtoni. Mtoni ukivuka kwenye kikorongo kile kule kile. Kwa pale mbele pale ndo mtoni kwenyewe.
Ah, sawa. Ila samani nilikuwa sijajitambulisha wala sijakusalimia. Ah, kwa majina mimi naitwa Mr. Paselo au ungependa unaweza kaniita mganguzi mkuu.
Ah,
Sijui mwenzangu anaitwa nani?
naitwa Sauli.
Bwana. Wewe ndo Sauli?
Ya.
Unajua jana kipindi nipo Dar es Salaam kuna sehemu fulani hivi nilipita kwenye hoteli fulani kubwa hivi ya nyota 5. Ile wanaingia kidogo watu wenye hadhi zao. Yaani kitendo cha kuingia tu kuvuka geti lile uingie ndani 500,000. Hasa baada ya kipindi nimeingia na enjoy kidogo pale na watoto wazuri nini. Kuna movie pale nikuta inaangaliwa inaitwa Kibuyu. Katika ile movie nilivyoiangalia angalia kuna sehemu nakuta kuna kipande inaimbwa kwamba Kibuyu we. Ila baada ya kuulizia pale watu wa pale wenyeji wakaniambia kwamba kaimba Sauli. Kwa hiyo Sauli mwenyewe ni wewe?
Ya, ndo mimi.
Ila siamini. Nipigie kidogo ili nielewe kama kweli ni wewe.
Do. Kwani ulikuwa unaulizia mto au ulikuwa unaniulizia Sauli?
Hata kuchanganya vyote sio mbaya.
Sawa. Najua nyinyi mashabiki kidogo mnakuwa na mambo yenu. Kapoteza kumbukumbu ya zamani, Chirumpa chochote ya fahamu, Chirumpa wamemchanganya ubongo, maneno yenu yanamweka kando, we kila kimwita fundi wa mambo unamchanganya ye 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 ye. Hapo tu.
Ndugu yangu hapo umetisha. Ila usinichekee kwa sababu mimi sijakwambia kama nanunua meno. Alafu sipendagi shobo na watoto wadogo.
Unajua nini boy? Unajua kwa nini mtu anayelala na njaa ng'atu nombo? Umbu anajua kuwa umewesha feni kwa maana miayo mingi.
Bwana Eli, mimi na wewe tulikubaliana uje nyumbani kwangu ili tuweze kujua tunafanya vipi kuhusu hii tatizo. Lakini nilikusubiri sana ule usiku na hukutokea. Shida ni nini?
Chiwendele, sikuja nyumbani kwako kwa sababu kuna jambo jipya nimeligundua. Mzee Zube kwa sasa hatafuti kibuyu, bali anatafuta kivuli ambacho ni Mama Zubeda. Na ndio maana nikaamua kumsaidia mjukuu wa Chilumpa Ambaye ndo MK kwa sasa hivi, ili tumpate Zubeda. Kama unavyojua, Zubeda alikuwa kivuli kama mama yake, na ndio maana nikaamua kumsaidia mjukuu wa Chilumpa ili kumpata Zubeda, na baada ya kumpata Zubeda tumpate mama yake, kwa sababu Zubeda ndo funguo.
Sasa nimeelewa, na ndio maana nilikusubiri sana na hukutokea. Na hili ni jambo jipya kabisa ambalo unaniambia. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba Mzee Zube akipata ushanga ndio inaweza kawa tatizo kubwa sana kwetu, lakini kumbe kuna nafasi nyingine ya kuishinda hii vita. Sawa, ila kwa sasa tunabidi tuwekeze nguvu kubwa sana ya kumsaidia mjukuu wa Chilumpa ambaye ni MK ili aweze kumpata dada yake.
Na imani kama tutashirikiana vizuri na MK tutafanikiwa. Lazima tufanikiwe.
I Dizel songs melody soft. Yeah.
Nimezaliwa na nuru ya kuponya walio na majeraha, lakini sasa naishi kivulini, nikikimbia na maumivu ya roho. Watu waliniona mkombozi, sasa naonekana kama mzigo. Kila sauti ni kama upanga ukinichoma bila huruma. Nguvu zangu zinaisha, moyo wangu unadhoofika. Nilipigania wema, lakini giza lilinishinda. Nisaidieni, nalia kimya, wapi wale niliowasaidia? Mzee mwenye tamaa anasaka moyo wangu wa huruma, anatembea na kivuli akitafuta kuniangamiza. Niliamini upendo unatosha, lakini sasa naona si wote wanaostahili mwanga. Ningependa kurudi nyuma, kabla ya maumivu haya, kabla ya usaliti huu. Lakini hakuna njia ya kurudi. Nitajitolea mwisho kama taa ya mwisho gizani.